Baada ya msanii mkubwa duniani Chris Brown kuonekana akicheza challenge ya Koma Sava.
Yeah.
Unadhani hile imeongeza nini kwenye tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania?
Imeongeza chachu kubwa, na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa? Eh? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza vimewakonka kama ile Koma Sava na nini na ngoma zingine, umeelewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya Alikiba au Fallen Angel, like yeah, umeelewa? So yani inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
All right.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye thamani ya muziki wetu Tanzania?
Kuhusu kuposti sasa inakuwa haya. Huo ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like,
Sorry, naomba unieleze, inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi?
unajua too much bro. Support, kusupport, that's kutoa big up, that's enough, inatosha.
Nakuelewa.
Ila ni kazi nzuri, ila sio kusema ni post na ni kusema mimi sio mtu wa kuposti kazi za wasanii wenzangu wamepost katika page, ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumia na mtu. Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual yani, sio si yani it's a thing yani ambacho mimi nafanya.
Nakuwa msamba huo. Yeah, nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena? Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond.
Code.
3, 2, 1.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Unasikiliza 92.1 Crown FM. Matangazo haya ni mubashara na unasikiliza kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi ni Mudrik Ramadhan Soraga, waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar. Karibuni sana.
Asante sana. Kama ulivyosikia alivyojitambulisha, huyo ndio mgeni wetu rasmi katika uzinduzi wa matangazo, hali kadhalika uzinduzi wa studio yetu hapa Zanzibar. Huyo ni waziri wa utalii na mambo ya kale wa Zanzibar. Mheshimiwa, karibu sana na tunashukuru sana kwa uwepo wako. Sauti yako ndio imesikika kwa mara ya kwanza kabisa katika 92.1 Crown FM, tukiwa tunaruka moja kwa moja kutoka makao makuu yetu hapa Mlandege. Karibu sana, naomba utupe nasaha zako mbili tatu kabla ya kutuzindulia rasmi studio yetu na matangazo yetu katika hii tukio.
Asante sana ndugu yangu kaka Salim Kikeke, na kwanza nianze kabisa kuchukua fursa hii kuwapongeza sana Crown FM kwa hatua hii kubwa na nzuri ya kihistoria, lakini vile vile kuwashukuru kwa hatua hii ambayo nimesema mumethubutu kutuletea huduma hii mubashara, ikiwa leo asubuhi ya tarehe mosi Julai. Tuko visiwani Zanzibar hapa na tumefarijika sana. Niwapongeze sana, pongeze timu nzima ya Crown Media pamoja na management, lakini vile vile bila kumsahau owner na CEO kaka yangu Alikiba ambaye nimeambiwa kwamba kidogo kwa vile ana majukumu mengine nje ya ofisi angetamani kuwepo nasi hapa, lakini bado tunaamini kwamba tutamwakilisha leo vizuri. Asante sana.
Nashukuru sana. Labda ukinipa dakika moja tu tumsikie Alikiba amekwama Jomo Kenyatta International Airport na ilikuwa aje kuwepo nasi hapa, lakini ametuma salamu zake kwa ufupi kabisa. Itakiwa uwepo hapa bana kwa ajili ya uzinduzi, maanake Zanzibar ndio makao makuu yetu, lakini kwa bahati mbaya umekuwa delay bana. Uko wapi?
Bwana, unajua sisi binadamu tunapanga yetu na Mungu naye anapanga yake. Kiukweli nilikuwa na shauku kubwa niwahi ndege tuweze kuwahi Zanzibar leo katika ofisi zetu niweze kuifungua leo Crown kwa mara ya kwanza, umeelewa?
Yeah.
Tuanze kazi yetu yani rasmi, lakini nimestuck bwana hapa, nimestuck Nairobi. Stuck Nairobi, ndege zimekuwa zimedelay sana, yani mambo hayako sawa kabisa yani hapa.
Pole sana. Pole sana, pole sana.
Tumedelay, ndege zimedelay, kuna watu wamekaa siku 3 hapa Nairobi, hatujajua tatizo ni nini.
Pole sana. Kwa hiyo tunafanya mpango aidha tukutafutie charter jet au kitu chochote, kwa sababu unahitajika kuwepo. Najua hii shughuli ya asubuhi hapa utakuwa umeikosa, lakini tuna shughuli yetu mchana Dar es Salaam, na ni matumaini yetu kwamba utakuwa umefika. Tutatafuta njia yoyote huo umefika, usikose shughuli ya Dar es Salaam.
Naelewa kaka yangu. Hapa ni yani cha msingi hapa ni kula private jet kufika moja kwa moja mpaka ofisini.
Kabisa. Kwa hiyo mchakato unafanyika sasa hivi.
Hilo linawezekana.
Kwa hiyo inawezekana. Naam, huyo ni president wa Crown Media akizungumza nasi muda si mrefu uliopita akiwa Jomo Kenyatta tukimtafutia usafiri wa haraka kuja kufika Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana tena na tunashukuru sana kwa uwepo wako.
Asante sana. Labda pia nitumie fursa hii kwa vile jambo hili kidogo limeshabiana na tukio ambalo nitakuwa nalifanya leo mchana, ni kutangaza rasmi kwamba Jambo Jet ambao ni washirika wa Kenya Airways watakuwa wanaanza safari zao rasmi visiwani Zanzibar kutokea Mombasa kuja Zanzibar.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo itakuwa ni siku ya uzinduzi na nawakaribisha wananchi wote kuja kuungana nasi katika viwanja vya airport vya Abeid Amani Karume kwa ajili ya kupokea maiden flight ya Jambo Jet all the way from Mombasa kuja Zanzibar. Kwa hiyo hii ni habari njema kabisa kwa wale wageni wetu, watalii wetu ambao watataka kuja sasa kutembea kutoka Mombasa, kutoka Nairobi kuja katika visiwa vya marashi vya Zanzibar. Sasa hivi ni direct flight kutoka Mombasa mara tatu kwa wiki kuanzia Julai mosi. Kwa hiyo kakaangu Kiba kidogo ime coincide katika muda ambao sio, lakini naamini sasa hivi hatupata tabu sana anapokuwa yuko Nairobi au yuko Mombasa, anaweza kuwa anatumia usafiri wa Jambo Jet kuja Zanzibar moja kwa moja.
Asante. Amechelewa, tungeza flight moja kwa moja. Tunashukuru sana.
Nichukua sasa nafasi hii kutangaza rasmi kuwa uzinduzi rasmi wa studio ya Zanzibar na matangazo ya 92.1 FM, Crown FM tumeyazindua rasmi. Asante sana.
Asanteni sana popote pale mnaposikiliza 92.1 Crown FM. Mimi ni Salim Kikeke. Baadaye tutakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi mwingine katika wiki hii ya matukio. Endelea kutegea sikio hapo hapo ulipo. 3, 2, 1.
Unasikiliza 92.1 Crown FM. Matangazo haya ni mubashara na unasikiliza kwa mara ya kwanza kabisa. Mimi ni Mudrik Ramadhan Soraga, waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar. Karibuni sana.
Asante sana. Kama ulivyosikia alivyojitambulisha, huyo ndio mgeni wetu rasmi katika uzinduzi wa matangazo, hali kadhalika uzinduzi wa studio yetu hapa Zanzibar. Huyo ni waziri wa utalii na mambo ya kale wa Zanzibar. Mheshimiwa, karibu sana na tunashukuru sana kwa uwepo wako. Sauti yako ndio imesikika kwa mara ya kwanza kabisa katika 92.1 Crown FM, tukiwa tunaruka moja kwa moja kutoka makao makuu yetu hapa Mlandege. Karibu sana, naomba utupe nasaha zako mbili tatu kabla ya kutuzindulia rasmi studio yetu na matangazo yetu katika hii tukio.
Asante sana ndugu yangu kaka Salim Kikeke, na kwanza nianze kabisa kuchukua fursa hii kuwapongeza sana Crown FM kwa hatua hii kubwa na nzuri ya kihistoria, lakini vile vile kuwashukuru kwa hatua hii ambayo nimesema mumethubutu kutuletea huduma hii mubashara, ikiwa leo asubuhi ya tarehe mosi Julai tuko visiwani Zanzibar hapa na tumefarijika sana. Niwapongeze sana, pongeze timu nzima ya Crown Media pamoja na management, lakini vile vile bila kumsahau owner na CEO kaka yangu Alikiba ambaye nimeambiwa kwamba kidogo kwa vile ana majukumu mengine nje ya ofisi angetamani kuwepo nasi hapa, lakini bado tunaamini kwamba tutamwakilisha leo vizuri. Asante sana.
Nashukuru sana. Labda ukinipa dakika moja tu tumsikie Alikiba amekwama Jomo Kenyatta International Airport na ilikuwa aje kuwepo nasi hapa, lakini ametuma salamu zake kwa ufupi kabisa. Ilitakiwa uwepo hapa bana kwa ajili ya uzinduzi, maanake Zanzibar ndio makao makuu yetu, lakini kwa bahati mbaya umekuwa delayed bana. Uko wapi?
Bwana, unajua sisi binadamu tunapanga yetu na Mungu naye anapanga yake. Kiukweli nilikuwa na shauku kubwa niwahi ndege tuweze kuwahi Zanzibar leo katika ofisi zetu niweze kuifungua leo Crown kwa mara ya kwanza, umeelewa?
Yeah.
Tuanze kazi yetu yani rasmi, lakini nimestuck bwana hapa, nimestuck Nairobi. Stuck Nairobi, ndege zimekuwa zimedelay sana, yani mambo hayako sawa kabisa yani hapa.
Pole sana. Pole sana, pole sana.
Tumedelay, ndege zimedelay, kuna watu wamekaa siku 3 hapa Nairobi, hatujajua tatizo ni nini.
Pole sana. Kwa hiyo tunafanya mpango aidha tukutafutie charter jet au kitu chochote, kwa sababu unahitajika kuwepo. Najua hii shughuli ya asubuhi hapa utakuwa umeikosa, lakini tuna shughuli yetu mchana Dar es Salaam, na ni matumaini yetu kwamba utakuwa umefika. Tutatafuta njia yoyote huo umefika, usikose shughuli ya Dar es Salaam.
Naelewa kaka yangu. Hapa ni yani cha msingi hapa ni kula private jet kufika moja kwa moja mpaka ofisini.
Kabisa. Kwa hiyo mchakato unafanyika sasa hivi.
Hilo linawezekana.
Kwa hiyo inawezekana. Naam, huyo ni president wa Crown Media akizungumza nasi muda si mrefu uliopita akiwa Jomo Kenyatta tukimtafutia usafiri wa haraka kuja kufika Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana tena na tunashukuru sana kwa uwepo wako.
Asante sana. Labda pia nitumie fursa hii kwa vile jambo hili kidogo limeshabiana na tukio ambalo nitakuwa nalifanya leo mchana, ni kutangaza rasmi kwamba Jambojet ambao ni washirika wa Kenya Airways watakuwa wanaanza safari zao rasmi visiwani Zanzibar kutokea Mombasa kuja Zanzibar.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo itakuwa ni siku ya uzinduzi na nawakaribisha wananchi wote kuja kuungana nasi katika viwanja vya airport vya Abeid Amani Karume kwa ajili ya kupokea maiden flight ya Jambojet all the way from Mombasa kuja Zanzibar. Kwa hiyo hii ni habari njema kabisa kwa wale wageni wetu, watalii wetu ambao watataka kuja sasa kutembea kutoka Mombasa, kutoka Nairobi kuja katika visiwa vya marashi vya Zanzibar. Sasa hivi ni direct flight kutoka Mombasa mara tatu kwa wiki kuanzia Julai mosi. Kwa hiyo kakaangu Kiba kidogo ime coincide katika muda ambao sio, lakini naamini sasa hivi hatupata tabu sana anapokuwa yuko Nairobi au yuko Mombasa, anaweza kuwa anatumia usafiri wa Jambojet kuja Zanzibar moja kwa moja.
Asante. Amechelewa, tungeweza flight ya moja kwa moja. Tunashukuru sana.
Nichukua sasa nafasi hii kutangaza rasmi kuwa uzinduzi rasmi wa studio ya Zanzibar na matangazo ya 92.1 FM, Crown FM tumeyazindua rasmi. Asante sana.
Asanteni sana popote pale mnaposikiliza 92.1 Crown FM. Mimi ni Salim Kikeke. Baadaye tutakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi mwingine katika wiki hii ya matukio. Endelea kutegea sikio hapo hapo ulipo.